Yujba ilayhi thamaratu kulli shay, matunda ya kila kitu huvutwa yotoka tokapo yakaingia Maka pale, kila aina matunda. Maka haijatoi tunda hata moja. Hivi hamuoni ya kwamba nyinyi si nguvu zenu? Mwasema mkiufuata uongofu mtakosa hii nafasi. Rizqan min ladunna, Mwenyezi Mungu asema hii ni riziki kutoka kwetu. Walakin aktharahum la ya'lamun, wingi wao hawana elimu, hawajui. Sasa hii ndio nafasi ya Makureshi waliokuwa nayo katika Jaziratul Arab. Mungu asema Bismillahir Rahmanir Rahim, liilafi Quraish. Aya hii baadhi ya mfasirina wasema yaungana na ile sura tuliyoeleza jana, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Kwa nini Mungu aliwaangamiza ashabul fil? Kwa sababu gani? Jawabu yake ni hii, liilafi Quraish, kwa ajili ya kuzoea Makureshi, ilafihim, kuzoea kwao rihlata shitai wasaif, msafara ule wa kusi na kaskazi. Lau ingekuwa ile Kaaba ingevundwa, Mwenyezi Mungu angemwata Abraha kuivunda Kaaba, hii rihlatu shitai wasaif haingekuwepo tena. Wangekuwa ni kama wengine na wao wakivamiwa, wangekuwa na wao wakatafuta ardhi yenye makulima wakalime. Sasa Mungu asema liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai wasaif, kama nimewafanya haya falyabudu rabb hadha albayt. Kwa nini hamumshukuru mwenye nyumba hii? Hii nyumba ndio iliyowapa nyinyi uchumi, hii nyumba ndio iliyowapa nyinyi heshima, hii nyumba ndio iliyowapa nyinyi nafasi kubwa katika jamii. Mbona hamumtambui mwenye hii nyumba? Falyabudu rabb hadha albayt, basi wamwabudu mwenye nyumba hii, alladhi at'amahum min ju', amewalisha kutokana na njaa. Mungekuwa na watu nyinyi hamuna chochote. Wa amanahum min khawf, na amewaweka kwenye amani kutokana na hofu. Watu wengine wote waishi kwenye hofu. Bila ikhtisari shadid, hii ndio kabila la Makuresh, kabila ambalo kwamba ndilo alilotoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na utukufu wake aliokuwa nao na nafasi yake na cheo chake. Hili ndio kabila lilomtoa Mtume Muhammad. Kesho inshallah tutakuja kuelezea itikadi za kabila hili juu ya utukufu aliokuwa nao, walikuwa wakiamini mambo gani na khurafati walizokuwa nazo. Haikuwa ni fakhri kwao kwamba mtume ametoka kwao, lakini ilikuwa ni aibu kubwa kwamba amekuja kutuchafua katika jamii huyu Muhammad. Haya, inshallah kuanzia kijaliwa tutaendelea. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.